আল্লাহ, আল্লাহ মাফ করো।
Umati huo unaouona hapo ni watu na ni raia wa nchi ya Bangladesh ambao wamejikuta wakipata balaa kubwa baada ya ndege ya mafunzo kuangukia katika eneo la chuo na shule. Takribani watu 19 wameuawa wakati ndege ya mafunzo ya jeshi la anga ya Bangladesh ilipoanguka katika chuo na kampasi ya shule katika mji mkuu wa nchi hiyo Dhaka. Afisa wa huduma ya zimamoto na ripoti za vyombo vya habari vya ndani ya nchi hiyo vimeeleza. Ndege hiyo aina ya F-7 BGI ilianguka kwenye kampasi ya shule na chuo cha Milestone katika mtaa wa Uttara huko Dhaka takribani saa 1 jioni wanafunzi walipokuwa wamehudhuria madarasani kama kawaida. Zaidi ya watu 50 wakiwemo watoto na watu wazima wamelazwa hospitalini wakiwa na majeraha ya moto baada ya ajali hiyo. Daktari wa taasisi ya kitaifa ya upasuaji wa moto na plastiki aliwaambia waandishi wa habari. Video za matokeo ya ajali hiyo zilionyesha moto mkubwa karibu na eneo la lawn ukitoa moshi mwingi angani huku umati wa watu ukitazama kwa mbali. Wazima moto walinyunyiza maji kwenye mabaki ya ndege hiyo ambayo yalionekana kugonga kando ya jengo na kuharibu gridi za chuma na kutengeneza shimo kwenye eneo hilo. Mwanafunzi wa darasa la tatu aliletwa akiwa amekufa na wengine watatu wenye umri wa miaka 12, 14 na 40 walilazwa hospitalini. Ridhaa Zaka, mkuu wa kitengo cha majeraha ya moto ya katika chuo cha matibabu cha Dhaka na hospitali ambapo baadhi ya waasiriwa walipelekwa, aliliambia jarida la habari la Reuters. Muhammad Yunus, mkuu wa serikali ya mpito ya Bangladesh, alisema hatua za lazima zitachukuliwa kuchunguza chanzo cha ajali hiyo na kuhakikisha kila aina ya usaidizi unapatikana. Hasara iliyopata jeshi la anga, wanafunzi, wazazi, walimu na wafanyakazi na wengine katika ajali hii haiwezi kurekebishwa, alisema. Yunus pia alitangaza kwamba simu ya dharura imewashwa katika taasisi ya kitaifa ya upasuaji wa moto na plastiki baada ya ajali hiyo. Kitengo cha Msalaba Mwekundu Bangladesh kiliomba mchango kwa waliojeruhiwa, lakini umri wa wanafunzi waliohudhuria shule ni kati ya miaka 8 na 18 kwenye eneo hilo la ajali. Mwalimu katika chuo hicho Rezaul Islam aliambia BBC Bangladesh kwamba aliiona ndege moja kwa moja ikigonga jengo hilo. Mwalimu mwingine Masudi Tarek aliambia Reuters kwamba alisikia mlipuko. Anasema, nilipotazama nyuma niliona tu moto na moshi. Kulikuwa na walezi wengi na watoto hapa. Mwanafunzi alisema aliona ndege ikigonga jengo mbele ya macho yake. Rubani ruteni wa ndege MD Tauruk Islam alijaribu kuelekeza ndege hiyo hadi eneo lisilo na watu wengi baada ya hitilafu ya kiufundi kutokea. Taarifa ya vikosi vya jeshi ilisema alikuwa ametoka tu kutoka kituo cha jeshi la anga katika mji mkuu Dhaka. Majeruhi wamehamishiwa katika hospitali zilizo karibu, huku timu za dharura zikiendelea na shughuli za uokoaji katika eneo la tukio. Kamati ya uchunguzi imeundwa kuchunguza tukio hilo, taarifa ilieleza. Picha kutoka eneo la tukio zimeonyesha wanafunzi wengi wa huduma ya dharura wakipanga vifusi vilivyochomwa ili kujaribu kutafuta manusura, huku wakitazamwa na umati mkubwa wa watazamaji waliopanda juu ya majengo yaliyozunguka kuona, kama unavyoshuhudia kwenye hiyo video. Tukio hilo limetokea ikiwa ni muda wa zaidi ya mwezi mmoja baada ya ndege ya Boeing ya shirika la ndege la Air India kuanguka juu ya hosteli ya chuo cha matibabu katika mji jirani wa Ahmedabad nchini India na kuua zaidi ya watu 241 kati ya 242 waliokuwa ndani ya ndege hiyo na 19 waliokuwa chini, kuashiria janga baya zaidi la anga kuwahi kutokea katika muongo mmoja uliopita. Bangladesh imeitangaza Jumanne kuwa siku ya maombolezo, wakati bendera ya taifa hilo itakapopeperushwa nusu mlingoti kote nchini humo kama sehemu ya kuwakumbuka wale wote waliopoteza maisha kwenye ajali hiyo. Hata hivyo, mfululizo wa ajali hizi za ndege unazua maswali mengi baada ya wiki moja iliyopita nako nchini Uingereza mapema tu Jumatatu ilipopata ajali kama hiyo, huku ndege ndogo aina ya Beech B200 Super King ilipopata ajali, japo hakukuwa na taarifa zozote za uharibifu mbaya. Hii ni Msasa Media, tufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii tukipatikana kwa jina la Msasa Online. Msasa kisasa zaidi.